Leo ni siku ya kumbukumbu ya miaka 50 tangu alipouawa mwanaharakati wa kutetea haki za binadamu nchini Marekani ambaye pia alikuwa mhubiri Martin Luther King Jr.
Agent of the federal government is a very ordinance. The federal government will be the
Raia na wanaharakati mbalimbali wamekusanyika katika kanisa kubwa la Mason lililoko Memphis, jimbo la Tennessee, kwa maombi ya kumbukumbu. Luther King Jr. alikuwa akiongoza kampeni ya kuwaunganisha watu maskini, hususan weusi, pamoja na kupigania haki ya kupata nyumba, kazi na elimu nzuri.
People are forced to live in the most inhuman situations because of their poverty.
Baadhi ya hotuba zake zinazokumbukwa mno ni pamoja na I Have a Dream, yaani ninayo ndoto, na hotuba aliyoitoa siku moja tu kabla ya kuuawa kwake iitwayo Mountain Top, yaani juu ya mlima, hotuba ambayo imechukuliwa kana kwamba ilitabiri kifo chake alipozungumzia uwezekano wake kufa wakati wowote. Alitoa wito wa umoja, migomo ya kiuchumi, maandamano bila ghasia na kutaka serikali kutimiza majukumu yake. Mnamo Aprili 4 mwaka 1968, Martin Luther King alipigwa risasi. Aliaga dunia hospitalini akiwa na umri wa miaka 39. Kumbukumbu ya miaka 50 tangu kifo chake inajiri wakati kuna visa vingi vya Wamarekani weusi kupigwa risasi na kuuawa na hofu ya kuibuka kwa mafashisti.